Macho ya kiroho, na nilisema ni muhimu kuona roho. Kama unakumbuka vizuri, nilisema kwamba kuona rohoni sio karama, bali ni haki ya kila mtu. Kuona rohoni sio karama, ni haki ya kila mtu. Na nilikupa andiko la msingi sana nalosema kwamba inataka Mungu wewe kuweza kuona rohoni. Andiko ambalo nataka nikupatie jipya kabisa ili tuweze kwenda kuhitimisha sasa ni kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ile ya 6 mstari wa 7 hapa ni kusomee kwa sababu ya time, muda wetu umekimbia. Zaburi sura ile ya 6 na mstari wa 7 anasema hivi. Zaburi sura ile ya 6 na mstari wa 7, jicho langu limeharibika kwa masumbufu. Pointi yangu ikiwa ni hii. Eneo la kwanza ambalo adui analiharibu kwenye maisha ya mtu ni jicho. Zaburi 6:7 anasema hivi, jicho langu ameliharibu kwa usumbufu adui. Nikasema eneo la kwanza ambalo adui analiharibu kwenye maisha ya mtu ni macho. Macho ya kiroho, nazungumzia macho ya kiroho. Macho ya kiroho yakishaharibika, maisha yako yameshaharibika. Macho ya kiroho yakishaharibika, kule unakoelekea pameshaharibika. Kwa sababu Biblia kuna sehemu inasema kwenye kitabu cha Luka kwamba jicho ni taa ya mwili, na ili jicho likiharibika, basi mwili unakuwa umeshaharibika. Kwa hiyo macho ya kiroho yakiharibika, unakuwa umepoteza vyote. So kuna usumbufu wa kiroho ambao adui anauzungumzia kwamba huwa anausababisha kwenye macho ya kiroho ili kuharibu maisha ya watu. Adui akishaharibu macho ya kiroho, ameshaharibu maisha yako. Adui akishaharibu macho yako, ameshaharibu direction ya maisha yako, kwa sababu huwezi kuwa na direction kama hauko na macho. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kinachozungumziwa kwenye Zaburi 6:7 ni kwamba kiu na focus ya adui siku zote ni kuharibu macho ya mtu wa ndani, ni kuharibu yale macho ya ndani, kwa sababu anajua akishayasumbua yale macho ya ndani, ameshasumbua maisha yako. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 18. Mwanzo 37 mstari wa 18, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 na mstari wa 18 anasema, wakamuona kutoka mbali wakasema, tumuue ili tuone ndoto zake zitakuwa namna gani. Unajua kuna vitu ambavyo unapaswa kuelewa. Adui aanzi kudili na wewe leo. Adui alikuona toka ukiwa tumboni kwamba huyu mwanamke ana kitu ambacho kitakuwa furaha na usalama wa familia. Huyu mwanaume anayezaliwa leo kuna kitu ametoka nacho tumboni, na hichi kitu kitatufanya sisi tushindwe kuishikilia ile familia. So siku ulizaliwa kwenye lile boma, siku ulizaliwa kwenye ile familia, kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa, Biblia inasema kwenye Mwanzo 37 mstari wa 18 kwamba adui alikuona toka mbali na akasema huyu mtu lazima tumpende kwa akili sana. So kuna watu wako hapa ambao toka wanazaliwa, toka wanatengenezwa tumboni, walionekana. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya pili, kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari wa 7 hadi ule wa 14, Biblia inasema Yesu alipozaliwa kuna watu walikuwa mashariki ya mbali sana. Mashariki ya mbali maana yake ni anazungumzia kule China, kwa sababu Yesu iko kule Middle East. Yesu alizaliwa Middle East. Middle East maana yake ni kule Israel. Kama Yesu alizaliwa kule Israel, hao mashariki ya mbali kuna umbali mkubwa sana. Lakini siku Yesu alizaliwa waliona kwamba kuna kitu kimeingia duniani, sio kitu cha kawaida, na wakaifuata ile nyota. Walipomfuata yule Yesu walimsujudu na walikuwa wamebeba zawadi. Lakini wale waliokuwa na mtoto ambaye hana hata masaa, hana hata wiki, hana hata miezi duniani, wao walikuwa wanamchukulia ni mtoto wa kawaida, lakini ulimwengu wa roho ulimsujudu kwa sababu walijua huyu japo ni mtoto, kuna kitu alitoka nacho tumboni. Pointi yangu ikiwa ni hii, haukuzaliwa ukiwa mtupu, ulizaliwa ukiwa umebeba kila kitu cha kufanya dunia ifurahie uwepo wako, cha kufanya ulimwengu ufurahie kuwepo kwako. Na kwa sababu adui alikuona toka mbali, akaanza kuweka mikakati ya kusema huyu mwanamke akiolewa kwenye hili boma watu wataokoka. Huyu mwanamke akifanikiwa kutoka kwenye hichi kitanda cha wagonjwa ataleta mapinduzi kwenye kizazi. Huyu mwanamke akiendelea kuomba watu wataokoka kwenye hii kaya, watu wataokoka kwenye hili boma. So adui huwa anatuona kutoka mbali. Lakini na taarifa njema sana ambazo ziko kwenye Ayubu 14:7. Ayubu sura ile ya 14 na mstari wa 7. Ayubu 14 mstari wa 7 anasema kuna tumaini la mtu ukikatwa tena lazima utachipuka tena. Yaani macho yaliyowawa yanaweza akachipuka tena. Biblia inasema hivi, Daudi pembe yake ilikatwa, lakini Mungu aliichipusha tena pembe ya Daudi. Labda pembe neema yako, pembe nyota yako, pembe macho yako yamekatwa, lakini Bwana anaweza akachipusha tena. Umenielewa vizuri? Umenielewa mtu wa Mungu? Rumi 8:11 Rumi 8:11, kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 11 anasema ikiwa Roho yule yule aliyemfufua Kristo akauisha mwili uliokuwa umeoza anaishi ndani yetu, atauisha miili yetu, na si tu miili yetu, atauisha macho yetu, na si tu macho yetu, atauisha neema ambazo adui alikuwa amezikatilia mbali, zitauishwa, zitafanyika kuwa hai. Na leo kwa kuwa ni siku ya tatu, kuna mtu atafanyika hai tena, kuna mtu atakamilishwa tena, kuna mtu leo Bwana ataenda kukamilisha mambo yake yote. Zaburi 138 na mstari wa 8. Zaburi 138 na mstari wa 8. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 138 na mstari wa 8 anasema Bwana leo kwenye hili kongamano atakamilisha mambo yako yote. Nimekwambia adui wanaona watu kutoka mbali, alafu anaanza kuwawekea vitu vya kuwazuia. Siku ulizaliwa adui alijua kwamba kuna nyota imeingia duniani, akakuona toka mbali. Yeyote kati yetu ambaye adui alimuona toka mbali kwamba huyu atakuwa msaada kwa wasio na msaada, huyu atakuwa jibu kwenye maswali. Kwa kuwa leo ni siku ya tatu, wasaidie kule juu kabisa. Kwa kuwa leo ni siku ya kukamilishwa, nataka Mungu akakamilishe. Unajua kwenye Mwanzo 37 walisema tumemuona Daudi, tumkamate Yusufu, kwa kuwa Yusufu ana ndoto, tumkamate. Wakasema tumuue kwa sababu ya ndoto alizo nazo. Lakini zile ndoto si kwamba Yusufu alijiotesha. Mungu alimuonyesha kwamba kesho yako imejaa kutawala. So kesho yako ndio sababu ya vita unavyopitia. Yeyote ambaye katikati yetu kwenye ile eneo adui amemteka, malaika nenda sasa mtoe. Daudi aliwekwa kwenye birika, mtasaidia afike huko mbele. Wengine wamewekwa, unajua Daudi walipomkamata walisema tumuue. Mwingine akasema tumweka kwenye birika. Birika bado ni room of waiting, ni mahali tu unasubirishwa. Tolewa. Watu waliotekwa na ndugu zao kwenye ulimwengu wa roho, watu walioonekana na neema walizokuwa nazo, watu walioonekana kwamba wana macho ya kiroho, watu walioonekana kwamba wana neema ya biashara. Mwanamke alionekana kwamba huyu ataleta mabadiliko kwenye boma, huyu atamsaidia huyu mume, huyu atafanya watoto waache ulevi, huyu ataharibu madhabahu kwenye boma. Adui akakupiga pingu, adui akazika kesho yako. Tolewa kwenye lile birika, tolewa kwenye lile shimo. Walipomweka kwenye ile birika walisema hapana, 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 tumuuze. So step ya pili ilikuwa ni kumuuza Yusufu. Kuna watu hapo wameshauzwa. Biblia inasema wanauza roho za watu, nafsi, roho za watu zilizouzwa, nafsi zilizouzwa, neema, nyota za watu zilizouzwa, watu waliouziana maisha yako, watu waliouziana hatima yako, watu waliouziana vipawa na karama ulivyo navyo, watu waliouziana elimu ya watoto wako, akili ya watoto, ufahamu wa watoto, shule ya watoto, vitu vilivyoporwa. Tolewa Yusufu, tolewa leo kwa jina la Yesu. Haukuzaliwa ukiwa mtupu. Wewe sio mtu wa kupangisha, wewe sio mtu wa kudaiwa. Adui amekuingiza mahali, kuna birika adui amekuingiza, kuna mauzo yamefanyika rohoni. Watu ambao neema ya biashara imeuzwa, watu ambao neema ya biashara imetekwa, watu ambao hoteli zao, biashara zao, ndoto walizokuwa nazo zimewapelekea wao kuingizwa gerezani, ndoto zao. Tolewa leo, tolewa leo, tolewa leo. Sitegemei Mungu akubariki, alishakubariki. Anasema nimewabariki kwa baraka zote za rohoni, lakini kuna watu wamekudaka, kuna watu walikunasa, kuna watu walikuona toka mbali, kuna watu walisema kuna nyota. Msaidie yule kule chini. Kuna watu walisema kuna nyota imezaliwa kwenye ile boma, kuna nyota, ni nyota ya kisiasa, nyota ya uongozi, nyota ya elimu, nyota ya uchumi. Leo Roho Bwana apite, leo Roho Bwana apite, zitolewe leo, zitolewe leo. Wewe sio masikini, wewe sio fukara. No, hayo sio maisha yako. Hayo sio maisha yako. Walimwona Yusufu toka mbali. Kuna mtu hapa ana kitu cha ubunifu. Kuna mtu ana kitu cha ubunifu. Kuna familia ilizaliwa tu na neema, neema ya uongozi, neema ya elimu, neema ya uhasibu, neema ya kilimo, neema ya biashara, neema ya ufugaji. Adui akaiteka hiyo neema. Niko hapa kwa niaba ya Mungu kumwambia Farao aliyeshikilia nyota ya familia, aliyeshikilia neema ya familia, aachie leo. Kuna watu hapa wenye neema za taasisi, Watu wa kufungua kampuni, watoto waliobeba neema ya kuvusha familia, watoto waliobeba neema za kuvusha familia, waachiliwe leo kwa jina la Yesu. Hitimisho la tatu leo, siku ya tatu leo, siku ya tatu leo, Bwana fufua, kamilisha yote. Ayubu 14:7 umesema utachipusha tena. Wanawake waliowahi kubeba neema ya biashara, wanaume waliowahi kubeba neema ya biashara, adui akaitafuna hiyo neema. Mungu wetu sio mnyang'anyi, Mungu wetu sio muuaji. Kila kilichouawa kwenye maisha yako, wanaume, wewe kaka, wewe dada, wewe mama, wewe mtoto, kwa jina la Yesu. Neema ya familia, watoto kufaulu bila maumivu, familia kufaulu bila maumivu. Toka njia, toka njia, acha hizo neema. Walipoona neema ya Yusufu, walipomwona Yusufu toka mbali, kuna mali Yusufu aliingizwa gerezani. Shida ilikuwa tu ni ile ndoto, shida ni kile alichozaliwa nacho. Yeyote aliyoko gerezani hapa, yeyote aliyoko gerezani, kwenye gereza la magonjwa, kwenye gereza la madeni, kwenye gereza la laana, kwenye gereza la utumwa, toka humo ndani leo, na vunja la gereza, na vunja la gereza. Watu waliozaliwa na neema ya kusikia roho na neema ya kuona roho kwa ajili ya familia zao, achiliwa leo, achiliwa leo. Mwanamke unayeshambuliwa sana kwa sababu umeamua kuiombea hiyo familia. Mwanamke unayeshambuliwa sana kwa sababu umeamua kusimama na hiyo familia. Mwanamke unayeshambuliwa sana kwa sababu umeamua kuishambulia familia. Wasaidie vitu wanavyotupa watu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu akutoa hapa mahali, Yesu akutoa hapa mahali, Yesu akutoa hapa mahali, Yesu akutoa hapa mahali, Yesu akuchomoe. Makasakatakabaya. Achia Israel, achia ile taifa, achia ile taifa, achia, iachie familia kwa jina la Yesu. Wewe mwanamke unayeteswa kwa sababu ya watumishi uliowazaa, wewe mwanamke unayepata tabu kwa sababu ya aina ya watu uliowazaa, leo hivyo vita vinakomeshwa, hivyo vita vinakomeshwa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Alikuwa anatoka macho yaachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia hili taifa, achia hili taifa kwa jina la Yesu. Waachia watu, waachia watu, waachia watu, waachia watu, watu uliowaona toka mbali, ndoa ulizoziona, ndoa ulizoziona toka mbali, kwamba wataishi kwa ajili ya kusudi la Bwana, wataishi kwenye mapenzi ya Mungu. Ukahaijack hiyo ndoa, adui achie leo, adui achie leo, adui achie leo, adui achie leo kwa jina la Yesu. Lepekeseketekebaye, achie leo neema. Wakina Yusufu walioko gereza, wakina Yusufu walioko gereza, kwa sababu walikuwa wanatoka mashauri walioyafanya ili wakuue wewe, ili waue ulichokibeba. Haya mashauri na yabatilisha leo, haya mashauri na yakalusha leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na yabatilisha leo. Achie ile taifa. Hakuna Mkristo masikini, hakuna Mkristo mkia, hakuna Mkristo mgonjwa. Toka chini. Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako. Inua mikono yako miwili juu, alafu simama juu. Wahudumu, endeleeni kuwahudumia watu haraka haraka walioko hapa mbele kwa sababu ya time. Please. Inua mikono yako miwili juu.
Ninakuhakikishia hakuna mtu aliyoko hapa ambaye hajatendewa. Hayupo. Wale waliokaa kule juu kwenye magari, I'm telling you, kama unanisikia fanya namna hii. Kuna jambo limefanyika kwenye ulimwengu wako wa uchumi, kwenye ulimwengu wako wa kiroho, kwenye ulimwengu wako wa familia. Kuna jambo, kuna mambo yamefanyika in the name of Jesus. Weka mikono yako miwili juu. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu ya Tanzania. Asante kwa sababu ya uchaguzi mkuu ulioko mbele yetu. Tanzania ni sisi. Tunatamka amani. Tunatamka hekima kwa kila Mtanzania. Tunatamka maarifa na ufahamu. Tunatamka amani na utulivu juu ya nchi ya Tanzania. Tanzania umeilinda wewe na utaendelea kuilinda wewe. Tunatamka ulinzi juu ya viongozi. Tunatamka ulinzi juu ya kila Mtanzania. Wanafunzi wa kidato cha 4, tunatamka neema kwao, wakainuke tena kielimu. Asante kwa kufungua watu hawa. Asante kwa kuilinda Tanzania. Asante kwa kutangulia kwenye uchaguzi wetu. Ukawa wa amani na usalama unaotokana na wewe. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa kumtendea kila mtu aliyoko hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, siku zetu 5 za kupigania baraka zilizozuilika rohoni na nguvu za giza zinazoanza Jumatano, naomba neema nyingine kabisa na malaika wengine kabisa kwa ajili ya watoto wako kurudishiwa baraka zao. Asante kwa sababu umeshatenga fungu lao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ukuu wako. Mshangilie huyu Yesu. Hebu mshangilie tena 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 huyu Yesu. Mmefunguliwa katika jina la Yesu. Tafadhali.